Kuletea moyo wangu na kuletea mawazo yangu, mipango yangu, kesho yangu, naweka mikononi mwako. Utawale ndani yangu, uniongoze kila hatua. Familia yangu ni yako, moyo wangu ni makao yako. Bila wewe siwezi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mzuri ambao Bwana tena ametujalia ama ameweza kutufikisha. Nataka tukaangalia maneno machache ya Mungu katika mchana wa leo. Tutajifunza kuhusu mfungulie Yesu moyo wako ili uwe na ushirika wa karibu naye na kupokea baraka za uwepo wake. Tarudia, mfungulie Yesu moyo wako ili awe na ushirika wa karibu naye na kupokea baraka za uwepo. Tukisoma Ufunuo 3:20 inasema hivi: Tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Haya ni maneno ya Yohana Mtume alipokuwa akiwaambia ama akipata huu ujumbe akiwa anawaandikia wale watu wa Laodikia, lakini pia na waumini kwa ujumla, akawa anawaambia ya kwamba tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Sasa hapa huu ni mstari mfupi, lakini sasa uko na maana ambayo kidogo iko na maana nyingi, ama kila neno ambalo Yesu alilitumia likuwa liko na maana yake. Wakati Yesu anasema kwamba nasimama mlangoni na bisha, yani wakati Yesu anasema nasimama mlangoni na bisha, ile kusimama mlangoni ama kusimama inamaanisha kwamba Yesu alikuwa anaonyesha hali ya kujionyesha kuwa na subira kwa uvumilivu. Yeye yuko hapo anagonga, anasubiria ufungue aingie, kama hautafungua afanye nini? Aende zake. Lakini kwa uvumilivu, hana haraka, anagonga alafu anatulia. Yaani inamaanisha Yesu anajionyesha kwamba ama huwa anasubiri kwa uvumilivu, aidha ufanye ama usifanye. Na Yesu haezi akakulazimisha ufungue mlango, ni wewe mwenyewe, kwa sababu yeye anagonga kwa hiari, aidha ufungue aingie akuongoze katika maisha yako, ama watane naye agonge mpaka achoke aende zake. Kusikia sauti ya Yesu kunamaanisha nini basi? Kupokea na kutii neno la Mungu. So mahali ukiona kwamba kuna kusikia neno la Mungu, kusikia neno la Mungu inamaanisha kupokea na kutii lile neno. Yaani unalipokea kama venye mimi nahubiri saa hii, unalipokea. Ukishalipokea unalitii. Ukishalitii sasa Mungu analitekeleza. Lakini kama hautalipokea ama hautalipea nafasi katika moyo wako, litaongeleka neno halafu liende. Ndio maana unaweza ukapata mahali watu ni wengi wamehubiriwa, lakini mmoja ndo ambaye atashuhudia aseme neno la Jumapili iliyopita lilinifungua, lakini watu walikuwa ni wengi. Kwa hivyo neno linafaa tulipokee na tukaweze kulitii na likaweze kutusaidia katika maisha yetu. Inahitaji moyo wa kusikiza na kujibu mwito. Inahitaji ukuwe uko na moyo wa kusikiliza na pia uwe uko na moyo wa kusubiri katika huo mwito.
Amen. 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 Mlango. Mungu anasema kwamba tazama nasimama mlangoni. Je, mlango ni nini? Ama wakati utakaposikia mlango, ni nini ambayo inakuja kwa akili yako, ama ni kitu gani ambacho kinafaa kikuje kwa maisha yako? Amen. Amen. Wakati wowote ukiona neno mlango kwenye Biblia inamaanisha hivi: mlango unawakilisha moyo, unawakilisha moyo. So mlango unamaanisha moyo ama maisha ya mtu. Ndio anasema kwamba niko mlangoni na nabisha. Yaani yuko pale kwa moyo wako, anaomba nafasi. Kama utampatia nafasi katika moyo wako ama katika maisha yako, ili ya kwamba akaweze kuingia ndani yako, ili ya kwamba akaweze kula na wewe na wewe ukaweze kula naye, lakini mpaka umruhusie aingie ndani, mpaka ufungue mlango, mpaka moyo wako uridhike, ndio aingie. Amen.
Amen.
Kufungua ni nini? Kwa sababu kuna kufungua mlango. Mlango tumesema ni moyo ama maisha yako. Je, kufungua ni nini? Kufungua ni nini? Kufungua inamaanisha unatubu. Kuna kuamini, kufungua ni kutubu, kuamini na kumruhusu Kristo atawale maisha yako. Kwa hivyo kufungua, unafungua, unatubu, unamwamini. Ni kweli unamwamini, halafu unatubu, halafu unamruhusu Yesu anakutawala katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kipindi Yesu akiingia katika maisha yako, inamaanisha atakuwa anakuongoza. Ni Yesu atakuwa anakuongoza. Kwa sababu gani? Utakuwa umemfungulia mlango na ameingia ndani yako, na akiingia ndani yako hautafuata akili yako inasemaje, hautafuata mawazo yako inasemaje, lakini Yesu atakuwa anakutawala na Yesu atakuwa anakuongoza. Amen.
Amen.
Yesu huingia kuwa ushirika wa karibu na yule anayemkubali. Yule ambaye anamkubali, yule ambaye anafungua mlango baada ya Yesu amebisha, huyo anakuwa karibu na Mungu, anakuwa na uhusiano wa karibu. Na kwa sababu gani? Yesu atakuwa ameingia ndani ya ule mtu ambaye atakuwa amemfungulia Yesu Kristo akaweze kuingia katika maisha yake. Katika utamaduni wa Biblia, kula pamoja ni ishara ya urafiki, ushirika na upendo. Hapa anasema kwamba nitakula naye naye akule nami. Sasa inamaanisha kwamba ni ishara ya kwamba kuna upendo, kuna ushirika na kuna urafiki. Kitambo mtu mkule pamoja mpaka mkuwe mko marafiki. Hatuwezi kula pamoja kama ni maadui. Sawa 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 sawa. Mpaka tukue tuko marafiki ndio tukule pamoja. Tukue marafiki na tukue na upendo. Hawezi niambia hatuelewani ama hatushikani, lakini tukule pamoja tukiwa tuko marafiki. Tutakuwa marafiki vipi kama hatuelewani ama kama hatupendani? So huu Yesu ukimkubali, ama Yesu akigonga, ukimfungulia mlango, akiingia ndani yako, mtakula pamoja. Inamaanisha kwamba mtakuwa mko na ushirika, upendo na urafiki. Yesu anaahidi ushirika wa karibu na wale hudumu. Yesu anaahidi ushirika wa karibu na wa kudumu na waumini wake. So Yesu anatuahidi ya kwamba yuko na ushirika wa kudumu, si ushirika wa leo ama si urafiki wa leo, kesho ni maadui.
Huu kama Yesu ataingia ndani ya maisha yako, kama Yesu ataingia, kama utamruhusu Yesu aingie katika maisha yako, mtakuwa ama tutakuwa na urafiki wa milele ama na ushirika wa milele ama na upendo wa milele. Na Yesu akiingia ndani yangu, ama nikimruhusu Yesu akiingia ndani yangu, atakuwa akiniongoza, na kwa sababu nitakuwa niko na upendo na yeye, pia nitakuwa niko na upendo na watu wote ambao tunaishi pamoja, na nitakuwa niko na ushirika na kila mmoja. Kwa sababu gani? Kwanza ndani imekubalika. Amen.
Amen.
Ushirika na Yesu huleta amani, furaha na ukuaji wa kiroho. Ukiwa na ushirika mzuri na Yesu, ukiwa na ushirika mzuri na Yesu, unakuwa na amani, unakuwa na furaha, na pia kindani ama kiroho ama ule kiroho unakuwa ama imani yako inaongezeka. Kwa sababu gani? Yesu yuko ndani yako. Yesu yuko ndani yako. Kwa sababu kama Yesu yuko ndani yako, ni lazima imani itaongezeka ama imani itakuwa kubwa. Kwa sababu gani? Atakuwa amekutawala, na kama amekutawala, atakuwa anakuongoza yeye mwenyewe. Ni yeye mwenyewe atakuwa anakuongoza, fanya hivi, usifanye hivi, fanya hivi, usifanye vile. Amen.
Amen.
Lakini kama Yesu atakuwa hayuko ndani yetu, tutakuwa tunajiongoza wenyewe na fikra zetu, tutakuwa tunajiongoza wenyewe na mawazo yetu, tutakuwa tunajiongoza wenyewe na ama tutakuwa tunaongozwa na binadamu wenzetu. Lakini wakati Yesu atakapoingia, tutakapomruhusu Yesu katika maisha yetu, tutakuwa na upendo, amani, na pia kiroho utaweza kuwa juu. Amen.
Amen.
Sasa hapa nataka tukaangalie kitabu kingine hapa, tuangalie kwa sababu anasema kwamba tazama nasimama mlangoni nabisha. Nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Je, Yesu ukimruhusu akiingia ndani yako atafanya nini zaidi ya hapo? Tusome hiyo Yeremia 33 mstari wa 6. Nasema hivi: tazama nitauletea afya na tazama nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Amen.
Amen.
Sasa pia haya ni maneno ama huu ujumbe ulimkujia nabii Yeremia, kwa sababu huu ujumbe ulikuwa ni wa Yuda, lakini Yuda wakati huo ilikuwa imeharibika ama ilikuwa imekabidhiwa ama ilikuwa iko na shida. Lakini ujumbe huu kupitia nabii Yeremia wakawa wanaambiwa watu wa Yuda na waumini wote kwa ujumla. Amen.
Amen.
Ya kwamba utakapomruhusu Yesu Kristo, utakapomfungulia Yesu Kristo, Yesu Kristo akikaa ndani yako, utakuwa uko na afya. Amen.
Amen.
Mungu akiingia kwenye maisha yako, anaahidi kurejesha kile kilichoharibika. Amen.
Amen.
Utakapomruhusu Yesu Kristo, utakapomfungulia Yesu Kristo, ataregesha kile ambacho kiliharibika. Amen.
Amen.
Kile kilicholiwa na nzige, ukimkubali Yesu Kristo atakirudisha. Amen.
Amen.
Atakirudisha kwa sababu atakuwa ameingia ndani yako, na yeye ndo anakuongoza ama yeye ndo anakutawala. Sasa kama kuna hasara yoyote ambayo uliweza kuipata, Mungu anasema kwamba Atairudisha. Amen.
Amen.
Lakini mpaka umruhusu Yesu, mpaka umfungulie mlango Yesu. Amen.
Amen.
Afya na tiba ambayo Yesu wakati akisema kwamba kuna afya na tiba alikuwa anamaanisha hivi: uponyaji wa mwili, wa moyo na hata taifa lote la Israeli. Yaani wakati Yesu anasema kwamba nikiingia ndani yako ama ukinifungulia mlango nikiingia ndani yako nitakuletea afya bora na pia nitakuponya. Alikuwa anasema Mungu anaweza kuponya kimwili. Kwa mfano kuna ugonjwa anakuponya. Anakuponya kihisia, anakuponya yani kila kitu ambacho utakuwa unapitia, yeye akiingia ndani yako atakuponya, ikiwa ni kiroho, ikiwa ni kimwili, Mungu atakuponya. Amen.
Amen.
Kama vile wana wa Israeli walivyokuwa wakipata shida, lakini Yesu akaweza kuwasaidia. Mungu ndiye chanzo cha uponyaji wa kweli. Mungu ndiye chanzo cha uponyaji wa kweli. Uponyaji wake unaweza kuwa kiroho, kihisia au kimwili, kulingana na mapenzi yake. Uponyaji unaweza kuwa kimwili, kihisia ama kiroho, kulingana na mapenzi yake yeye mwenyewe. Kulingana yeye Yesu mwenyewe venye anataka, siwe venye unapenda, lakini Yesu kwa mapenzi ya Yesu. Wajua Yesu anafanya vitu kwa mapenzi yake, si kwa mapenzi yako. Amen.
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 Kwa hivyo atakuponya kwa mapenzi yake.
Amen.
Anajua hapa nikimponya mambo itakuwa sawa, na hapa pengine nikimponya atazidi kunyasi zaidi, siwezi kuponya. So atakuponya kulingana na mapenzi yake yeye mwenyewe. Amani inayotoka kwa Mungu ni zaidi ya kutokuwepo kwa vita na utulivu, usalama na ustawi. Hapa anamaanisha ya kwamba Yesu Kristo akikaa ndani yako hautakuwa mtu wa vita, hautakuwa mtu wa, yani utakuwa mtu mwenye umetulia, mtu mwenye uko na furaha, mtu mwenye uko na amani, mtu mwenye uko na ushirika. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu, Yesu Kristo atakuwa anakuongoza, atakuwa amekutawala.
Amen.
Amen. Atakuwa anakutawala kila mahali ukienda, anakutawala, anakuongoza. Lakini kama hatutampea nafasi huyu Roho ama huyu Yesu Kristo, tutaishi maisha tu haya haya ya kawaida kawaida kila siku. Amen.
Amen.
Mungu anaahidi kurejesha uhusiano mzuri kati yako na Mungu. Mungu anaahidi kuregesha ule uhusiano wako na Mungu, ule wa kwanza. Najua wakati unaokoka siku ya kwanza ulikuwa uko moto, ulikuwa uko fire, unafunga siku zote, lakini saa hii hakuna kitu. Sasa Yesu anasema kwamba ukimfungulia tena, akiingia ndani ya maisha yako, ukimfungulia tena, anasema kwamba ataregesha ule uhusiano wako na yeye. Amen. Ataurudisha tena. Amen. Na utarudi kuwa fire kama pale mwanzo ulivyokuwa ni fire. Amen.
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 Kweli inahusisha uaminifu wa Mungu na ufunuo wa mapenzi yake. Mungu anawaongoza watu wake katika njia ya haki na ukweli. Yesu Kristo, kama Yesu Kristo atakuwa umemfungulia njia, Yesu anasema kwamba anakuongoza yeye mwenyewe kwa njia ya haki na ukweli. Kwa hivyo Yesu Kristo akikuongoza, utakuwa unashika ile njia ya haki na kweli.
Hautazulumu, hautakuwa haudhi mwenzako ama haufanyii vitu vya ajabu mwenzako, lakini utakuwa uko katika haki na kweli. Amen.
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 Cha kumalizia. Mungu ana uwezo wa kuponya hali yoyote ile. Amen.
Amen.
Mungu ana uwezo wa kuponya ama kuondoa hali yoyote ile ambayo unaipitia. Mungu ana uwezo wa kuiondoa, yaani ikuwe imeshindikana hiyo shida ambayo uko nayo, Mungu ana uwezo wa kuiondoa ama ina uwezo wa kuondoka, lakini mpaka Yesu umfungulie mlango. Amen.
Amen.
Mpaka Yesu umfungulie mlango, akiingia ndani yako. Yesu ni nuru, shetani ni giza. So mahali kwenye kuna nuru hakuna giza.
Amen.
So Yesu akiingia ndani yako, kila kitu kichafu kinatoka. Amen.
Amen.
Kwa hivyo hata kama kitu ni kigumu kiasi gani, hakuna kitu kigumu. Mimi nasema hakuna kitu kigumu mbele ya Yesu Kristo. Kwa hivyo hata kama kuna kitu mbaya, Yesu akiingia, suluhisho lazima lipatikane. Maanake hakuna kitu ambacho kinaweza kikamshinda Yesu.
Amen.
Mfano, kuna ndoa, kazi, elimu, huduma na mengineyo. Kama haya mambo yote yameharibika ama hayaendi vizuri, wakati kama yamekuharibikia, aidha ndoa, kazi, huduma, nini, wakati Yesu atakapoingia ndani yako, hakuna shida, kila kitu kitakuwa sawa. Yesu atarekebisha, kwa sababu akiingia ndani yako kwenye mlima, kwenye nini, atarekebisha. Yaani kila kitu kitakuwa iko sawa. Amen.
Amen.
Kila kitu kitakuwa iko sawa. Hata kama mtu akulia mara nini, mara hivi, mara vile, mara vile, kwa sababu Yesu atakuwa anakutawala. Amen.
Amen.
Ahadi za Mungu huleta tumaini hata katika nyakati za tabu. Ahadi za Mungu huleta tumaini. Yaani neno la Mungu linakupea tumaini hata wakati ambapo umevunjika moyo ama hauna tumaini. Neno la Mungu linakupa tumaini. Amen.
Amen.
Cha kumalizia, amani ya kweli hupatikana katika uhusiano na Mungu. Kama unataka imani ya kweli, kama unataka imani idumu, basi kuwa na uhusiano mzuri na Yesu. Tosha. Tosha, hiyo tu tosha. Kuwa na uhusiano mzuri na Yesu, hiyo inatosha. Amen.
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 Mungu ni mwaminifu hutimiza ahadi zake zote kwa watu wake. Mungu ni mwaminifu hutimiza ahadi zake zote kwa watu wake. Mungu ni mwaminifu. Ile shida ambayo unapitia, solution ni mruhusu Yesu. Yuko kwa mlango anagonga, yuko kwa moyo wako anagonga. Ni wewe tu umfungulie na aanze kuchukua hatua ya kukuongoza, aanze kuchukua hatua ya kukufanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Amen. Na utakuwa uko na amani na upendo. Amen.
Amen.